Creek Church,
Kama vile amesema, tumekutana kwa kanisa la Creek
and I had a chance to have lunch with him,
na alikuwa na opportunity ya kwenda pamoja na yeye
Wewe angalia yeye peke yake. Focus.
and he told me what he was doing in Rwanda.
kuzungumza, alafu tukazungumzia kwa huduma yangu Rwanda na Afrika,
He told me about the university that he was building there.
na nikamwelezea kuhusu university ambayo ninatayarisha,
And I was very interested and impressed.
na alifurahia hiyo project.
We talked more, and I said, I have to see this.
Tukazungumza baadaye, akasema nataka kuona hiyo mradi,
And so he invited me to see it.
alafu nikamwalika,
And I said, well, I'm there. Would you like me to do some teaching?
akasema hebu unatafuta mimi wakati unaenda niweze kufundisha.
I had been to Africa 3 other times
Alikuwa ameenda Afrika mara tatu ingine,
where I had done training of pastors.
mahali alikuwa amefanya training ya wachungaji,
And I said, we could do this with the pastors in your university.
na akasema tunaweza kufanya hii na wachungaji hapo,
And all that came together, and that we did that last summer.
alafu tukafanya hiyo, alafu mwezi wa 7 uliopita alafu tukafanya hiyo conference.
And the first day we taught this topic, wisdom,
Na siku ya kwanza tulizungumza kuhusu hekima,
because it's an important topic.
kwa sababu ni jambo la lazima sana.
If you're wise, you'll make good decisions.
Wakati unakuwa na hekima, unakuwa na kauli nzuri
You'll avoid bad decisions.
na una avoid kauli mbaya.
You'll say the right things at the right time.
Utasema mambo ya kufaa wakati ambao unafaa,
You'll avoid saying the things that you regret and cause pain.
na acha hausemi maneno ambayo utaregret kwa maisha.
You'll do the things that you're proud of,
Utafanya mambo ambayo utafurahia
and you won't do the kind of things that you aren't proud of.
na hautafanya mambo ambayo utajuta baadaye.
So today we'll talk about what wisdom is,
Na leo tutazungumzia kuhusu kama hekima ni kitu gani.
how we define wisdom,
Je, tunaeleza hekima kuwa nini?
and what its requirements to be wise.
Na pia masharti ya kuwa na hekima ni gani?
And for that, we go to the Bible,
Na kwa sababu ya hiyo tutakwenda kwa Biblia,
because the Bible is full of teaching of how to be wise.
kwa sababu Biblia inajaa na mafundisho namna ya kuwa na hekima.
So why don't we move on to the next slide? So what the dictionary definition is.
Hebu tuseme kamusi inaeleza hekima namna gani?
And we did this teaching for Rwanda,
Na hii mafundisho yamefunzwa huko Rwanda kwa wachungaji hapo,
for pastors there, but the principles apply equally in the United States.
lakini mafundisho hayo yanasaidia pia hata hapa Marekani.
The Bible is true in all places, in all times, in all settings.
Biblia ni ya kweli kila wakati na kila mahali.
And so what the dictionary definition is,
So kamusi inaeleza hekima hivi:
it's a person's quality of having the experience, knowledge, and good judgment,
ni mtu kuwa na ubora wa kuwa na uzoefu na maarifa
which enable consistently sound decisions,
na uamuzi bora ambayo inaacha mtu anafanya maamuzi mema,
consistently sound actions,
matendo mema
and consistently sound communications.
na pia mawasiliano mema.
And that's going to be a key attribute of a strong pastor,
Na hiyo ni kitu ya lazima kwa mchungaji ambaye anaweza,
but it's also going to be the key attribute of a strong believer.
na pia ni kitu ambaye inalazimika kwa mtu mwingine ambaye ni kiongozi mahali pote.
And it is key to having a successful and happy life.
Na hiyo pia ni lazima kwa maisha ambayo inafaa.
Move on to the...
Alafu tutaenda kwa maelezo ya Biblia. Tutaenda kwa maelezo ya Biblia.
Then we're going to go to the Bible scriptures.
Tumesoma ya kwamba wakati tunakuwa na hekima,
We have said that when you have wisdom,
tunakuwa na decision ambazo ziko bora,
you have an opportunity to make better decisions.
tunakuwa na matendo ambayo iko bora, pia na mawasiliano ambayo yako bora.
You have better actions and even better relationships.
Na hiyo ni kitu lazima katika maisha
And that is very important in life,
na pia katika uongozi.
even in leadership.
Na katika Biblia kuna mahali pengi ambapo neno la Mungu Fundisha
Even in the Bible, There are so many places where the Bible teaches us
namna ya kuwa na hekima, na hekima kitu lazima sana.
how to have wisdom. And wisdom is very important.
Katika kitabu ya Kutoka sura 18 mstari wa 21, nitaomba Dorcas aweze kusoma.
The book of Exodus 18:21. We're going to read. Look for able men from all the people, men who fear God, who are trustworthy and hate a bribe. A place such men over the people as chefs of thousands, of hundreds, of fifties, and of tens.
Haya maneno yanatoka kwa Jethro. Haya maneno yanatoka kwa Jethro,
These words come from Jethro,
na alikuwa anazungumzia Musa.
and he was talking about Moses.
Na Musa alikuwa anahitaji hekima
And Moses needed wisdom
katika uongozi wa wana wa Israeli.
through his leadership to the children of Israel.
Na baba mkwe wake ambaye alikuwa na hekima kuliko yeye, kwa sababu alikuwa na miaka kadhaa kuliko yeye,
And his father-in-law, who was wiser than him, because he had lived a little bit longer than him,
alikuwa na experience kubwa kuliko yeye, alimuona akasema, wewe Musa unafanya kazi yote wewe mwenyewe,
he had more experience than him. He saw him and said, "You, Moses, you're doing all this work by yourself.
utachoka na hata utakufa na hii kazi.
You're going to be tired. You're going to die with this work.
Ni vizuri utafute watu ambao wanakusaidia.
It's better you look for men who will help you."
Alimpatia hekima kupitia shauri nzuri ambayo alimpea.
He gave him wisdom through the good advice that he gave him.
Na shauri hiyo ilikuwa kusema atafute watu wengine ambao watamsaidia kwa kazi.
And this advice is to say to look for men who will help you in this work.
Hiyo ni shauri nzuri, na hiyo shauri inajaa hekima.
That's good advice. And that advice is full of wisdom.
Na kuna mambo mawili hapa.
Now there are two things here.
Kuna shauri yenyewe ambayo Jethro alimpea Musa, lakini kuna njia ya hiyo shauri vile atatenda hiyo shauri.
There's the advice itself that Jethro gave to Moses. But then there's also the way to how to put that advice to application.
So shauri yenyewe ni ya kwamba alitafuta kutafuta watu wa kumsaidia,
That advice is that he was to look for men to help him.
lakini process ni ya kwamba hangeweka mahali hapo kila mtu.
But then also the process was not to put any man over there.
Katika hekima ya Jethro anamuonyesha watu ambao anapaswa kuweka katika nafasi hiyo,
In the wisdom of Jethro, he's showing him the men that he's supposed to put in that place.
na wale ni watu ambao wanamcha Mungu na watu ambao wanakuwa watu wengine wanawatrust,
And those are the men who fear God. And those are men who are also trustworthy.
na wale walipaswa kuongoza Waisraeli watu wengine.
Those who are supposed to lead the children of Israel.
Na hata naonyesha vile anapaswa kugawa wale viongozi.
And it's showing how he's supposed to distribute the leaders.
Wengine wataongoza 1000, wengine wataongoza 100, wengine 50, hata wengine 10.
Others will lead the thousands. Others will lead the hundreds. Others will lead the tens. Even others will lead the tens.
Unaona ya kwamba kulikuwa hekima ndani ya shauri hiyo ambayo Jethro alikuwa anampea Musa
You see that there was a lot of wisdom in this advice that Jethro was giving.
katika shauri yenyewe, lakini katika process vile atatimiza shauri hiyo.
In the advice itself, even in the process and how was to use this advice.
Na tunaona vile katika Agano Jipya
And we see that in the New Testament,
Paulo pia alimtuma Tito
in how Paul had sent Timothy, or Titus, yes,
kwenda kutengeneza kanisa Krete.
to go and create the church in Crete.
Na Tito alikuwa kijana tu,
And Titus was a young man,
na Paulo alimpatia mawaidha ambayo inajaa hekima
and Paul gave him wisdom that was so, advices that were so full of wisdom,
vile alipaswa kuleta order katika kanisa huko Krete.
and how he was supposed to bring the order in the church in Crete.
Unaweza kusoma hiyo mstari.
We can read the book of Titus from 1:7 to 9. The Bible says, "For an overseer as God's steward must be above reproach. He must not be arrogant or quick to tempered or drunkard or violent or greedy for gain, but hospitable, a lover for good, self-controlled, upright, holy, and disciplined. He must not hold firm to the trustworthy words as taught, so that he may be able to give instruction in sound doctrine and also to rebuke those who contradict it." Amen.
Ni kusema Tito hangepaswa kwenda kukamata kila mtu tu na kumfanya mzee wa kanisa.
Is to say that Titus was not to just go and seek any man and make them elders of the church.
Alihitaji hekima kutoka Paulo ili ajue jinsi angeweka viongozi katika nafasi zao katika kanisa.
He needed the wisdom from Paul to understand how to put the leaders in their positions in the church.
Alafu anawaambia tabia ya wazee katika kanisa.
And he's saying the behaviors of the elders in the church.
Hawapaswi kuwa watu wa kiburi.
They must not be people who are tempered or arrogant.
Arrogant. Hawapaswi kuwa watu ambao ni walevi.
They must not be people who are drunkard.
Hawapaswi kuwa watu ambao wanakasirika mara moja.
They must not be people who are tempered or get.
Wanapaswa kuwa watu wa tabia nzuri.
They must be well and good behaved.
Na hiyo ilikuwa hekima ambayo Paulo alimpea kijana Tito.
And that was the wisdom that Paul gave Titus.
So the next question is,
Na swali ambalo linafuata ni
what's the difference between wisdom and morality?
hebu tofauti katika hekima na maadili, moralite ni kitu gani? Maadili ni moralite.
Because we think of the Bible of teaching us morality,
Wakati unasoma mahali Biblia inafundisha kuhusu maadili,
and it certainly does teach us about morality and what's right and wrong.
inatufundisha mahali pengi maadili ni kitu gani,
But it also teaches us about wisdom.
na inatufundisha kuhusu pia hekima.
And when we study wisdom,
Na wakati tunapojifunza hekima,
we find that morality is firmly embedded in a big part of wisdom.
tunaona kwamba maadili ama moralite inaingia sana, inakuwa na fondation ndani ya hekima.
Understanding and implementing right and wrong is firmly embedded in wisdom.
Tunapozungumza kuhusu mambo ambayo ni ya kweli na ambayo sio kweli, hiyo inakuwa na fondation ndani ya hekima.
But wisdom is much broader and deeper than morality alone.
Lakini tunapokamata maadili na hekima, tunaona ya kwamba hekima ni kubwa sana kuliko hata maadili.
Because often in life,
Kwa sababu katika maisha
we are faced to where we need to make a choice.
tunakuwa na wakati wa kukamata decision.
We need to choose one way or another way.
Tunaweza kuchagua kwenda hapa ama kwenda hapa.
And if we choose the better path, we'll have a better life.
Na kama tunachagua njia nzuri, hebu hiyo inatueleza kwa maisha mazuri.
And often, among those of those choices have morality.
Na mara nyingi katika chaguo hiyo kunakuwa maadili.
There's nothing immoral with either choice.
Hakuna kitu kibaya kwa kuchagua kitu ambayo unapenda.
It's like choosing what to eat.
Ni kama kuchagua kitu ambayo utakula.
You can choose things that are good for your body
Unaweza kuchagua kitu ambacho ni kizuri kwa mwili wako,
or things that are harder to digest.
ama unachagua kitu ambacho kitaleta hata shida kwa maisha yako.
It's not immoral to eat anything,
Haiko kibaya kukula kitu ambayo unataka,
but it is wiser to eat the right thing.
lakini ni vizuri kukula kitu kizuri kwa mwili wako.
But wisdom enables us to make the best decision
So hekima inatusaidia kukata kauli nzuri
when any of our choices are moral,
wakati kunakuwa option tofauti, hata zote zikiwa nzuri.
which is often the case.
Na mara nyingine hatufanye hivyo. Tutakwenda kwa yes, no, go back. Yes. Kama vile ameeleza tofauti katika hekima na maadili.
Like he said, the difference between wisdom and morality.
Biblia inasema sana kuhusu maadili katika Biblia.
The Bible talks a lot more about the morality in the Bible.
Na tunaona kwamba maadili inakuwa na relation na hekima.
And we see there's a connection between morality and wisdom.
Na tutaona kwamba hekima kama vile ameeleza ni pana zaidi ya maadili.
And we're going to see that wisdom, like he said, is a bit broader than morality.
Kwa sababu kila siku tunakuwa na chaguo.
Because every day we have a choice.
Kama tunachagua vizuri, basi tunakuwa na hali nzuri.
If we choose right, then we have to have a good way.
Kama tunachagua vibaya, basi tunaanguka ndani ya shida.
And if we choose wrong, then we're going to fall into problems.
Kama tunachagua vizuri, Tunaingia ndani ya haki na tunakuwa na maisha ya kupendeza.
If we choose well, We go into the right way. And we have a good life.
Kama tunachagua vibaya, basi tunaanguka ndani ya dhambi na tunakuwa na shida katika maisha.
If we choose wrong, then we fall in sin. Then we have problems in life.
Basi Dorcas aweze kusoma katika Mithali 1, 2 na 3 tuone tofauti katika.